Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Okay, kama unavyofahamu siku ya jana bwana, msanii Harmonize ameweza kumpa mkataba mkubwa kabisa msanii Aslay ambaye alikuwa katika kundi la Yamoto na baadaye akaweza kujitoa na baadaye akaweza kuanzisha akawa solo artist, na sasa hivi ameweza kujisajili au kusajiliwa na Harmonize kuwa msanii official wa Konde Gang. Lakini leo hii Harmonize ameweza kufunguka kwamba sababu za yeye kuweza kumsajili Aslay ni kutokana na kwamba Wasafi walikuwa wakimnyanyasa sana, lakini pia kumfanyia figisu ili aweze kupotea katika game ya muziki wa Bongo Flava. Na kitu kingine ameweza kusema kwamba ameweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja tu ili aweze kuangalia utendaji wake wa kazi, na kama atafanya vizuri basi ataweza kumwongezea mkataba mwingine ambao utakuwa ni wa miaka 10. Na amesema kwamba katika mkataba huo hautomfunga Aslay kama mikataba ambayo imekuwa ikiwafunga wasanii wa WCB Wasafi. Hilo ndo swala kubwa ambalo ameweza kusema Harmonize kuhusiana na sababu kubwa za kuweza kumsaini Aslay, na akasema kwamba nyimbo yake ya kwanza Aslay itaweza kutoka siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza. Hili ni swala kubwa sana. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, wewe kama shabiki wa Aslay lakini pia shabiki wa Harmonize. Lakini pia kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka hapa hapa ndani ya channel yako pendwa ya Bongo Trend. Mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba tuendelee kuwa pamoja wakati wote. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine. I'm out.